Hapa hapa ndipo tunapokutana eh? Naomba nikukaribishe sasa viwanjani Clouds Habari, na leo tutatembelea katika viwanja vya Simba Sports Club. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Beki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya Simba MOHAMED HUSSEIN Zimbwe maarufu kama Shabalala amemzungumzia rafiki yake Shiza Ramadhani Kichuya juu ya kuporomoka kwa kiwango chake na uzinduzi wa nembo yake mpya ya M15. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Simba MOHAMED HUSSEIN maarufu kama Shabalala ni miongoni mwa marafiki wa karibu wa kiungo wa Simba wa sasa Shiza Ramadhani Kichuya ambaye hana nafasi kikosi cha kwanza cha Simba. Shabalala anamaliza mijadala mingi inayomhusu kiungo huyo aliyesajiliwa kwa mkataba wa miezi 6 ambao unaenda ukingoni kwa sasa kuwa ameshuka kiwango na hapiganii kurejesha kiwango chake. Hili limekaaje kwa rafiki yako Kichuya?
Kichuya ni mchezaji mzuri na nafikiri hahitaji muda, ila nachoweza kusema kwamba sasa hivi tuna mwalimu mpya na yeye alikuwa ametoka amerudi, kwa hiyo amekuta mwalimu mwingine, amekuta na mfumo pia ni mwingine. Simba ina squad kubwa sana, kwa kila mchezaji akipata nafasi anafanya vizuri, na hilo ndio lengo kubwa. Timu inapokuwa na kikosi kikubwa na maana ndio unapata mafanikio makubwa.
Umaarufu unaenda na ujasiriamali, na hili anathibitisha MOHAMED HUSSEIN Shabalala ambaye kwa sasa ameamua kuzindua nguo zake zenye nembo ya M15 na anaeleza mipango hiyo.
Brand yangu nimezindua, lakini mapokeo yamekuwa ni makubwa sana. Na huu ni mwanzo tu, na ile ya M15 ni brand yangu mimi, na kiukweli naomba tu Watanzania na watu wote kwa ujumla wanisupport, sababu ile haina kwamba mimi ni mchezaji wa Simba, lakini ile sio kwamba mimi sababu mchezaji wa Simba mtu wa Yanga hawezi kusupport au mtu wa Azam hawezi kusupport au Mtibwa hawezi kusupport. Hapana, sababu ile ni brand yangu mimi.
Hili wazo limetoka wapi na tutegemee nini kwa siku za mbeleni?
Kweli nilikuwa nayo muda mrefu, lakini nilikuwa nasubiri tu wakati mwafaka. Kwa sasa hivi nimeona ni wakati mwafaka wa kuweza kuzindua brand yangu. Huu ni mwanzo, sababu nimeanza kwanza na t-shirt. Kwa hiyo baadaye nitakuja sandals, nitakuja jeans, I mean, nini tracksuit. Yeah, yani vitu tofauti tofauti vitakuja.
Kila laheri Zimbwe kwa biashara yako hiyo mpya. Lakini tuangalie yanayojiri kule barani Ulaya. Klabu ya Arsenal ina uhakika wa kumsajili kiungo Ryan Fraser kwa uhamisho kutoka Bournemouth. Taarifa hii anakuja nayo tena Priska Kishamba.
Klabu ya Arsenal ina uhakika wa kumsajili kiungo Ryan Fraser kwa uhamisho huru kutoka Bournemouth. Fraser amevutia vilabu vingi vinavyoshiriki ligi kuu ya England ambapo msimu wa mwaka 2018-19 alitoa assist 14 akifanikiwa kufunga magoli 7. Msimu huu Mscotland huyo ametoa assist 4 tu huku timu yake ikiwa kwenye eneo la kushuka daraja. Wakati huo huo, Arsenal imeonyesha nia ya kumsajili kiungo wa Manchester United Jesse Lingard kwenye dirisha lijalo la kiangazi. Kwa mujibu wa The Athletic, Arsenal itamsajili Lingard kama itashindwa kumbakisha Dani Ceballos kwa mkataba wa kudumu. Mwezi uliopita kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alitaja kupoteza imani kwa Lingard na amepanga kumruhusu aondoke mwishoni mwa msimu.
Asante sana kwa kuwa nami katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Maija za Nyumba na timu nzima ya chumba cha habari akiwemo Seni Miayo, bila kumsahau Jose Mwanahapa, bila kumsahau katika dawati alikuwepo Azizi Kindamba. Asia Matona yeye ndo alikuwa analiendesha jahazi hili la habari Clouds kwa siku hii ya leo. Nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.